Wagombea pamoja na meza kuu na wasimamizi wote, na baada ya hapo tutapiga picha pamoja kama wajumbe wa mkutano huu mkuu maalum, na mwisho kabisa tutaelekea sasa eneo maalum ambalo limeandaliwa kwa ajili ya chakula. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni, naomba sasa nimkaribishe msimamizi mkuu wa uchaguzi aweze kutangazia matokeo yetu. Msimamizi, karibu sana.
CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu wana Mabatini, niwashukuru kwa dhati kabisa kwa utulivu wenu wa hali ya juu. Kiukweli mimi mwenyewe nafurahi, tumeenda vizuri, hakuna usumbufu wowote uliojitokeza na haki imetendeka kama wote tulivyoshuhudia hapa. CCM oye! Na nimefurahi kuja kusimamia kata Mabatini. Siku nyingine ikijitokeza natamani nirudi tena, mmenipendeza sana. Sasa niombe sasa nitangaze matokeo kama ambavyo tulivyokuwa tumepiga kura zetu. Jumla ya kura zilizopigwa ni kura 94. CCM oye! Na imani nikitangaza hivi na nyinyi mnajua kwa sababu tumehesabu wote wote pamoja, sio eh? Jumla ya kura zilizopigwa ni kura 94. Hakuna kura hata moja iliyoharibika. Kura halali ni 94. Matokeo ni kama yafuatavyo. Ndugu Deus L. Mbehe amepata kura 0. Ndugu Emmanuel C. Kahabuka amepata kura 0. Ndugu Ismail Muhammad Isa amepata kura 0. Ndugu Sabato M. Chimwejo amepata kura 0. Ndugu Mikidadi Uledi Musa amepata kura 1. Ndugu Cleophas Janes Chacha amepata kura 2. Ndugu Yasir Fuad Saidi amepata kura 2. Ndugu Hassan Maurid Maselele amepata kura 23. Ndugu Ntobi B Ntobi amepata kura 62. CCM oye! Mshindi katika kura hizi za maoni ni ndugu Ntobi B Ntobi aliyepata kura 62. Huyo ndiye aliyeongoza katika kura hizi. Baada ya kutangaza matokeo haya, kabla sijawakaribisha wagombea wote waliotia nia na wamejitokeza hapa kuja kuwashukuru na kusema maneno machache, naomba niseme yafuatayo. Uongozi ni dhamana. Kama walivyokwisha sema viongozi wetu wa dini, kiongozi huchaguliwa na Mungu. Kabla ya watu kupiga kura, Mungu alikwisha kumjua. Nyumba yetu sisi sote ni nyumba inayoitwa Chama cha Mapinduzi. Sote tunahitaji kuijenga Chama cha Mapinduzi, na wote waliokuwa wametia nia walikuwa na lengo hilo hilo ya kuijenga Chama cha Mapinduzi kwa kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi mwaka 2020-2025. CCM oye! Bahati nzuri chama chetu kina wigo mpana mno. Leo hapa ikikwama, kesho kuna nafasi nyingine watajitokeza na bado tutaendelea kuwaona. Kwa hiyo ni washauri wagombea waliogombea, tusikate tamaa, na kesho tena nafasi ikijitokeza tutie nia, tuendelee na mapambano kuijenga Chama cha Mapinduzi.
Baada ya hapa tutakuwa na kazi moja ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi katika kata yetu ya Mabatini kwa ajili ya kupata diwani anayetokana na Chama cha Mapinduzi. Kwa mwitikio huu huu, kwa ushirikiano pamoja na wagombea wote walioshiriki, tushikamane kuhakikisha kwamba Chama cha Mapinduzi kinashinda. Ndugu zangu, ni aibu kushindwa. Nafikiri mnaelewa vizuri pale ambapo chama inapokuwa inashindwa, hadha tunayoipata. Kwa hiyo nawasihi tu.
Mtangazaji, kwa majina naitwa Paulo Mwambo Zemenya, ndio mwenyekiti wa CCM wa kata ya Mabatini.
Unauzungumziaje uchaguzi wa leo?
Kwa kweli namshukuru Mungu, uchaguzi wa leo umekuwa ni uchaguzi wa kihistoria kwa sababu tangia kata hii iwepo leo ndio imeonyesha kwamba kweli uchaguzi umeenda katika mazingira ya kiuzalendo, uchaguzi umeenda katika mazingira ya amani. Kila mtu ameshuhudia matokeo jinsi yalivyokuwa tangia mchakato mzima wa kujitambulisha wajumbe, wagombea, mpaka kufikia hatua kwa mchakato mzima upigaji kura, kuhesabu kura. Kwa kweli mpongeze sana hata msimamizi wa uchaguzi huu aliyekuja kwa hii kata yetu ya Mabatini. Wengi wajua kwamba kata ya Mabatini bado tuna migogoro, tuna ugomvi, tuna mtafaruku, lakini kabisa hakika leo nimeonyesha kwamba Mabatini imeshakuwa ni ya wamoja, amani na utulivu. Uchaguzi tangia mwanzo hadi mwisho umekuwa wa amani na utulivu, hadi kila mgombea amekubali matokeo yake.
Kwa mgombea ni nani, labda wangependa kumjua watu kwa jina, aliyeshinda
Mgombea aliyepata ushindi wa kishindo ni Boniface Ntobi Ntobi aliyepata kura 62.
kati ya kura ngapi?
Aliyemfuatia amepata kura 23.
Jumla ya kura ilikuwa ngapi?
Jumla ya kura zilikuwa kura 94.
Sasa neno lako la mwisho labda kwa wananchi na kata ya Mabatini. Neno la mwisho,
Neno la mwisho kwa msimamizi na kwa uongozi mzima ngazi ya wilaya, kwa kuwaamini kwamba Mabatini tuko salama, utulivu upo na chama tuna mshikamano mkubwa sana, na tunakia kwamba hata kwa uchaguzi ujao kulingana na mgombea tumempitisha, tukimshindanisha na vyama vingine vya upinzani tutashinda asubuhi kabisa.
Nzoki Nyamkila Wanzoki ni balozi wa shina namba 26 mtaa wa Majengo Mapya. Leo tulikuja kutekeleza wajibu wa kikatiba ya chama chetu cha Mapinduzi. Mimi ni balozi wa mtaa huu kwa muda mrefu, na kwa kweli maisha sisi vijana tuliolelewa na wazazi wetu wa Chama cha Mapinduzi, leo tumetekeleza wajibu wetu na tumefurahi. Tumempata kiongozi ambaye amekuja kupigana na wagombea waliokuwa wamekuja na magari, lakini kiongozi huyu amekitumikia Chama cha Mapinduzi kwa nafasi ya uwenyekiti wa mtaa kwa muda wa miaka 15. Mwenyekiti huyu ni kweli sisi tunamwamini na ndio maana imani yetu iko kwake, kwa sababu amekaa kwenye serikali miaka 15, hana baiskeli, hana pikipiki, hana gari. Kwa hiyo sisi kama mabalozi wawakilishi wa wananchi katika mtaa wa Majengo Mapya tumefurahi sana na tunaamini kwamba atajitolea kwa nguvu zake zote kutuletea maendeleo, maana sio mtu wa tamaa, ni mzawa wa hapa na sisi tunamwamini sana.
neno moja kwa Ntobi, kwa mshindi.
Na neno moja kwa Ntobi ni kwamba asipate cheo akawa na kiburi, awatumikie wananchi kama walivyomwamini, kama walivyomwamini. Na sisi Mabatini tunataka maendeleo. Na kwa wagombea wengine ninaamini hata wao wameridhika, na sasa tunaenda kuijenga nyumba moja. Na ninashukuru sana, ninawashukuru sana wananchi wa Majengo Mapya na mabalozi kiujumla, na ninamshukuru sana mwenyekiti wangu wa taifa Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli. Na sisi huku tunasema hapa kazi tu, tunamuunga mkono kwa nguvu zetu zote, na ndio maana tumemtafuta mtu ambaye kwa kweli sisi tumemuona ana